Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
E bana, tukiwa tunahakikisha kwamba bado unaendelea kustream na sisi kwa kuhabarika na kuzipata habari zote kali kutokea katika nyanja tofauti tofauti, na hapa Public Media basi tumeweza kujiweka katika engo ya burudani na tupo kiburudani zaidi, ambapo tunakusogezea habari zote ambazo zinaenda kukuburudisha, lakini pia ndani ya burudani utapata kuelimika. Nipo na story kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava, lakini pia kiwanda cha Bongo Movie. Kunako Bongo Movie ni naye Jacqueline Wolper, lakini kwa upande wa Bongo Flava ni naye Harmonize. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media, ukiniita Rehema Hamisi utakuwa haukosei kabisa. Na nipo na story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Jacqueline Wolper, ambapo tunajua wawili hawa walishawahi kuwa wapenzi. Je, kuna nini kimetokea kati yao? Twende to stick together. Basi utapata kufahamu kwamba kimetokea nini baina ya Jacqueline Wolper pamoja naye Harmonize. Bana, tusi ni kishari, naweza kusema kishari la msanii Jacqueline Wolper Masawe aliyemvumishia mpenzi wake wa zamani Rajab Abduli Kahali aka Harmonize kuenda likamtia matatani. Sasa tumeweza kudokezewa story kamili ambapo Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni aliandika lugha ya matusi kwa Harmonize ambaye tuliweza basi ambapo sisi Public Media hatuwezi kuyanukuu yale ambayo yaliweza kuandikwa. Chanzo chetu basi kinaweza kusema kuwa Harmonize amechukizwa na kitendo hicho na kwamba anafikiria namna ya kumburuza mahakamani mpenzi wake huyo wa zamani. Hata mimi siamini kama aliandika tusi hilo ni Wolper kwa sababu ni zito. Kwa sasa Harmonize yuko bize na kazi zake, lakini amekasirika kwa vile hahusiki na chochote na hajui kwa nini Wolper aliandika tusi lile. Kuna baadhi ya rafiki zake nikiwemo mimi nimeshauri amshtaki ili kumtia adabu, na yeye amesema anaangalia busara zake, kilisema chanzo chetu ambacho kiko karibu na Harmonize. Harmonize alipotafutwa na mwandishi wetu basi hakupatikana na meneja yake Betty Mari naye mara kadhaa basi amekuwa akisita kujibu maswala binafsi yanayomhusu msanii wake. Hata hivyo, baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha kusikitishwa sana kwao na kitendo cha Wolper kumtusi mpenzi wake huyo wa zamani. Huyo amechoka kuishi uraiani, anataka kwenda jela, aliandika mtu mmoja kwenye mtandao wa kijamii, huku mwingine akiweka ujumbe wake uliosomeka hivi: Pombe za njaa mbaya sana, unakurupuka kuandika tusi kama hilo kwa mtu ambaye alishakuwa mpenzi wako, kama sio kukosa akili ni nini? Chanzo cha tusi hilo kwa mujibu wa ukurasa wa Instagram wa Wolper kinaonyesha kuwa basi msanii huyo wa filamu alichukizwa na mmoja wa watu walio comment kwenye posti yake na kunadi ufunguzi wa duka lake jipya kwamba mtaji wake ni shilingi milioni 30 wa duka hilo alipewa na aliweza kupewa na Harmonize. Baada ya madai hayo, Wolper alivua heshima na kuandika tusi zito, huku akitukumbushia kwamba hata alipokuwa na uhusiano wa kimapenzi na Harmonize, yeye ndiye alikuwa baba lao. Endapo Harmonize atatimiza azma zake ya kumfikisha Wolper kwa Pilato kwa ajili ya kufuta ama kutafuta haki na heshima yake, basi msanii huyo atashtakiwa kwa makosa ya mtandao na kutumia lugha ya matusi. Iwapo msanii huyo atatiwa hatiani, anaweza kuhukumiwa kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 3 au kwenda jela miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa hivyo ni busara tu za Harmonize hapo zinaweza kusubiriwa na ndo ataamua nini hasa aweze kufanya. Baada hii hapa ni Public Media, kumradhi kidogo. Hii hapa ni Public Media, endelea kutufuatilia. Na tutaendelea kukusogezea mwendelezo wa Harmonize pamoja na Jacqueline Wolper wamefikishana wapi kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, utapata kuenjoy zote kali. Naitwa Rehema Hamis kutokea ndani ya Public Media. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ni jambo la msingi. Hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter. Till next time, bye bye.